Dakika 90 robo fainali imepaa angani.
Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndio anatupa fursa za kuja viwanjani, kuja kushabikia timu zetu na kukutana na watu kama nyinyi ambaye pia mnatafuta tonge sawa kwa ajili ya watoto ende chooni. Umeelewa vizuri? Lakini yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja. Tunashukuru mechi imeisha salama. Tunashukuru mchezo umeisha salama, wachezaji wameonyesha kile ambacho mwalimu amewapa na wachezaji walitaka kuonyesha kile zaidi ambacho mwalimu amewapa. Lakini Waarabu kiufupi walikuja na mbinu zao. Waarabu walikuja na plani A tu. Umeelewa vizuri? Nikiwaangalia wenyewe walikuja na plani A na plani B. Plani A ilikuwa ni lazima wachukue ushindi ndani ya dakika 45 za kwanza. Lakini walivyoona wamefaulu ndani ya dakika 45 za kwanza hakuna goli, ikabidi watumie plani B. Plani B ilikuwa ni kuzuia, kuweka basi kwa ajili ya wao isipatikane goli kupitia kwetu. Lakini yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja, wamefanikiwa wao. Lakini sisi kwa mashabiki wa Yanga pia tunasema tunashukuru kwa hichi ambacho tumekipata. Mashabiki wa Yanga hatuna nongwa. Tunafurahia kile ambacho tunapewa na Mwenyezi Mungu. Umeelewa vizuri? Mara nyingi huwa anasema man yashkuru kalila hata kathira jidda. Asiyekishukuru kidogo hata ukimpa kikubwa hawezi akashukuru. Kwa hiyo sisi tunashukuru na hichi ambacho tumekipata na tunajipanga kwa mechi zingine. Mimi naamini kabisa tunakwenda kwenye ligi, lakini kwenye klabu bingwa hesabu zetu zimeishia hapa.
Hesabu zimekataa.
Hapana, hesabu sio kwamba zimekataa, kwa sababu kila mtu alikuwa na hesabu zake. Ukisema hesabu zimekataa ni kwamba inakuwa tumefeli kabisa. Sisi hatujafeli kwa
Mmefaulu.
sababu bado tumefanya mambo makubwa. Klabu ya Yanga imefanya vitu vikubwa sana ndani ya miaka mitatu minne iliyopita hapa Tanzania. Umeelewa vizuri? Hakuna mtu yeyote ambaye ameweza kufanya. Hata hayo makombe ambao watu wanashirikishwa, sisi tumekwenda kufanya vitu vikubwa. Tumeenda fainali. Tuangalie wao kama watafika huko. Lakini sisi plani zetu ilikuwa leo ni kufuzu, na kama leo tungefuzu, nafikiri ilikuwa jambo kubwa sana nenda kutengenezwa Afrika. Ila Mungu alisema tutulie, kwa sababu ukiona kuna ugumu ujue kuna wepesi ambao unafanya nini? Unakuja. Mimi nikwambie klabu ya Yanga haijawahi kufeli na hapa pia hatujafeli. Tunajiandaa kwa michezo mijayo. Naamini tunachukua ligi ya Tanzania, mwakani tunashiriki, tunakuja tena klabu bingwa.
Mlikwama wapi leo?
Ndio yale nazungumzia kwamba wenzetu walikuja na plani yao na sisi tulikuwa na plani yetu. Sisi hatukuwa na plani nyingi. Sisi tulikuwa na plani moja tu kwamba sisi tulikuwa tunahitaji ushindi. Hakuna kitu kingine zaidi ya hapo. Lakini Waarabu walikuja na plani mbili, plani mbili. A ilikuwa ndani ya dakika 45, B ilikuwa ndani ya dakika 45 za mwisho. Lakini walifanikiwa dakika 45 za kwanza kuzuia na wamefanikiwa, lakini dakika 45 za pili wamekuja kuzuia zaidi. Ya kwanza walitaka goli wamekosa, ya pili wamekuja kuzuia, wamefanikiwa. Kwa yote kwa yote tuwapongeze tu Waarabu kwamba wamekuja na plani zao wamefanikiwa, lakini sisi pia Yanga inatakiwa tujipongeze sana kwa yale ambayo tunayapata kutoka kwa Engineer Hersi Said, kutoka kwa GSM, kutoka kwa Saadi Ramovic, hata wachezaji wetu tuwapigie makofi kwa pamoja, wamefanya jambo zuri sana. Yote kwa yote niseme alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru kile ambacho tumekipata.
Mtani wako kesho anacheza?
Mtani mimi ninavyojua kesho sidhani kama anacheza kwa sababu yuko gerezani. Sasa sijajua kama kesho anacheza. Mimi ninachoamini kesho ni Jumapili, sisi tunakwenda kutembelea magereza kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui gereza gani yupo. Tutakwenda Keko asubuhi, wana Yanga haswa influencer. Tunakwenda gereza la Keko kuangalia kama hatukuwakuta tutaenda Ukonga. Kama hatukuwakuta basi tutaenda Segerea. Yote kwa yote ni kwamba kesho hapa hakuna mechi. Kesho watu wako Dodoma wanaenda kuangalia huko mambo ya CCM na nini. Hakuna zaidi ya hapo ni kwenda gerezani, zaidi ya hapo kwenda Dodoma kwa ajili ya mambo ya CCM, zaidi ya hapo ni Jumapili kesho kwenda kufanya ibada. Lakini sidhani kama kuna mchezo wote ambao kesho unaangaliwa. Kwani kuna mchezo kesho unachezwa?
Simba anacheza.
Upi huo?
Shirikisho.
Sasa makombe ya kushirikishwa tunaleta kwenye klabu bingwa? Daisha. Makombe ya shirikisho, mambo ya kushirikishwa sisi hatuyajui. Sisi tunajua kombe moja tu, klabu bingwa barani Afrika. Na ili ufaulu klabu bingwa barani Afrika uende ukachukue ligi ya wapi? Ya Tanzania, sio? Lakini haya makombe ambayo unazungumzia wewe sisi hatuyajui na hatuyafahamu. Yaani yote kwa yote mimi nikwambie kitu kimoja. Kesho ni Jumapili, watu wanaenda kanisani, na kesho Jumapili Yanga tunaandamana kwenda kumwangalia mtu gerezani. Umeelewa vizuri? Hakuna mechi yoyote kesho. Kuna mechi kesho? Wewe mechi gani ambayo inakuja kuchezwa bila mashabiki? Wewe uliona wapi hiyo mechi? Mashabiki wa Tanzania wamezoea Yanga ikicheza wajazane, Simba ikicheza wajazane. Sasa Yanga inacheza wamejazana, Simba hakuna mashabiki. Watu wako gerezani babu, hao wanakudanganya. Wamefungwa.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanaamini kwamba mwalimu angemwanzisha Pacome basi mngeweza kupata matokeo.
Sasa hayo ni maneno ya mashabiki, kwa sababu mimi ninavyofahamu mwalimu ndo anakuwa na plani na mwalimu ndo anakaa na wachezaji katika uwanja wa mazoezi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo shabiki huwezi kumzuia kuongea anachokitaka yeye. Umeelewa vizuri? Mimi nimekwambia hivi, wana Yanga sasa hivi wamepewa stamina kubwa. Wana Yanga huwezi kukuta wanatukana tukana tu viongozi, wanatukana wachezaji. Wana Yanga mashindano kama hivi yakishaisha tumetoka, neno letu ni moja tu, alhamdulillah rabbil alamin. Hakuna kitu kingine. Tutazungumza nini sisi? Kwa hiyo wewe tuanze tena kuwajaji mashabiki ambao wanamsema vibaya Ramovic.
Tuanze kuwajaji mashabiki ambao wanaosema vibaya uongozi. Uongozi huu ndio umetupeleka sisi fainali hizo ambazo unasema za watu waliofungwa gerezani, shirikisho. Uongozi huu sisi ndio umetupeleka mwaka jana robo fainali. Kwa hiyo sisi tuanze kukaa kuwajaji mashabiki daisha. Hicho kitu hakipo. Yaani sisi, mimi nikwambie kitu kimoja, tunasema alhamdulillah kwa hichi ambacho, kwa sababu anakiona kidogo tu. Sisi tunashukuru na mafanikio ya Yanga ambayo tumepewa.
Mna cha kujifunza kutoka kwa Simba?
Hakuna kitu chochote cha kujifunza kutoka kwa Simba. Tunajifunza nini kwa Simba? Kwa sababu Simba ni mwaka robo. Na sisi tunamshukuru Mungu mwaka robo ambao wao walikuwa wanajivunia nao, sisi tumefanya nini? Tumefika. Na Mungu akipenda, nafikiri hata hizi takwimu zao hizi ambazo wanazungumza, sio wamefika nafasi ya 7 ya nini, si ndio? Takwimu zitakazotoka za CAF nafikiri sisi tutakuwa tumewavuka. Sasa sisi tunajifunza nini kutoka kwa Simba? Yaani tujifunze kwa Simba kipi? Kwa hilo shirikisho ambalo wanazungumza, sisi hatuwezi kujifunza kitu chochote kutoka kwa Simba. Kiufupi hatuna kitu cha kujifunza. Ukisema sisi tujifunze kwa Simba, ina maana unatufundisha sisi tuanze kuvunja viti. Umeelewa vizuri? Unajifunza sisi tuanze kutukana viongozi. Tunajifunza sisi kuanza kupiga marefa, tuanze kupiga wageni. Sisi tumeenda Kongo tumefanyiwa fujo za maana. Lakini umeona hapa TP Mazembe wamekuja tumewapiga. Waarabu leo wanashangilia wanavyotaka, tumewapiga. Sisi hatuna hivyo vitu, utamaduni huo sisi hatuna. Msemaji wetu, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, msemaji wa vilabu barani Afrika, sio ndugu yetu Ally Kamwe, ameshatoa semina ya kutosha kwa mashabiki. Na ndio maana leo ukiona Yanga inacheza, hata tupate matokeo magumu kama tuliopata kwa watoto wa nyuki wale, hakuna watu waliovunja viti zaidi ya kupiga makofi, kuwapigia makofi wachezaji wa Tabora kwamba wamefanya vizuri. Tumepigwa na Azam, tumepiga makofi kuwashangilia Azam wamefanya vizuri. Tumekuja kucheza mechi ngumu hapa, hakuna kiti kilichongolewa. Kwa maana hiyo unaponiambia mimi nijifunze kwa Simba, una maana mimi leo hii nilitakiwa ning'oe viti, leo hii niwapige wageni, leo hii mimi nifungiwe, sio? Na mimi niende gerezani. Siwezi kujifunza chochote kwa Simba kwa sababu hawana weledi wa mpira wa miguu. Asanteni sana.
Nishapoa mimi siku ya leo, yani siko happy kabisa. Yani leo wamenitibua sana.
Nani kakutibua tena?
Yanga imenitibua mno kwa sababu tumeitika, watu tumeitika uwanjani lakini hakuna kilichoendelea. Yeah.
Safari imekwama.
Kabisa yani ni huzuni kubwa kwetu sie.
Lakini si mlianza vibaya?
No, tulianza vizuri, kocha aliingia na matarajio mazuri lakini wachezaji walikuwa slow. Hivyo wenzetu wamenufaika hivyo.
Mmekwama.
Kabisa.
Matumaini yamefeli.
Yeah.
Wapi mlikosea haswa siku ya leo?
Yani kwa sisi tulichokosea ni kwamba spidi ya ushambuliaji ilikuwa ndogo, lakini kwa viungo wakati walikuwa wako very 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 up. Yeah. Kwa hiyo tumetutumuka tulipojiweza, lakini kwa huko mbeleni ndo kama hivyo, ila siku ya leo ni uchungu mno kwetu sie.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanawacheka sasa.
Lazima tuchekwe kwa sababu tumeshindwa kutumia nafasi nzuri.
Wanasema kiko wapi?
Kabisa yani, ila sio mbaya kwa sababu sisi tupo klabu bingwa, wao wako shirikisho, kwa hiyo hakuna baya yani.
Shirikisho. Mtani wako tayari ameshafuzu yeye.
Yeah, na sisi tunaomba Mungu afuzu na sisi baadaye aje atubebe. Maisha ni kubebana.
Maisha ya kubebana.
Yeah.
Aziz Ki ulimuona leo?
Aziz Ki leo hajacheza hapi hata kidogo. Siku ya leo alionikosha ni Kibwana na Aucho. Ndio watu ambao wamenikosha sana uwanjani.
Ndio.
Yeah.
Shukrani sana Agi.
Na hayo.
Dakika 90 kutamatika, hatimaye gusa achia twende robo finali imekwama.
Gusa achia, hakuna gusa achia wala gusa kwenda hapa. Tushapoteza, tumepoteza, hatuna jinsi.
Ndio.
Tukubali matokeo.
Ndio ulikuwa.
Tulikuwa tuna kipindi cha kwanza tulikuwa tunashambulia vizuri, wangejitahidi wachezaji wetu tungepata point, yani tungepata goli pale. Kipindi cha pili tulikuwa tunalinda tungelinda nani magoli yetu.
Ndio. Mlikwama wapi haswa leo?
Hata sijui tumekoma wapi. Yani wametuvunja hadi nguvu. Mtu unakata tiketi VIP unakuja kukaa huku. Mwisho wa siku unaambulia kama hivi tumekosa sisi tumesimama.
Ndio.
Mechi yenyewe haieleweki, mbele nyuma, mbele, mbele, nyuma mbele mbele nyuma.
Mechi haieleweki kweli.
Sijaelewa hata kidogo. Kwa leo sijaelewa.
Leo hujaelewa.
Nini? Sijaelewa. Nakujaga mara yani nakujaga at least hata tunafungwa kidogo natoka na vibe.
Ndio.
Au tunatoka hivi sasa unatoka na vibe, lakini leo tumetoka sasa lakini hamna chochote. Hakuna chochote.
Gusa achia twende kwao.
Hakuna gusa achia kuna kwao, hakuna gusa achia, hakuna gusa achia twende kwao. Hakuna gusa achia twende kwa Mkapa. Hakuna.
Robo finali imekwama sasa.
Tushaiacha, tuachie wenzetu makolo. Madunduka tuwaone na wao watafanyaje kesho.
Yes,
Japokuwa washafuzu huko, ila tutaangalia huko mbele wafuzu wachukue chochote kitu. Sio wafuzu tu mnali, wafuzu tu mnali mdomoni. Hamna. Yaani wafuzu wachukue medali au wachukue kombe lenyewe.
Ndio.
Kama kweli wanaliweza.
Ukiambiwa uondoke na man of the match katika mchezo leo unampa nani?
Kwa leo, leo at least Pacome, japokuwa akacheleweshwa kuingia ila Pacome 100%. Japokuwa kaekwa huku kipindi cha pili ndo kaanza. Ila last wangemwanzisha huyo angeanza at least tungekuwa kidogo
Tumemwona alivyoingia Clatous Chota Chama, mabadiliko, nafasi mliweza kuzitengeneza za maana.
at least watu wao walioingia bora wangewaanza kuliko kuwaacha bench. Bora wangewaanza at least Tuliondoka na chochote kitu size. Kabisa.
Kwa kikosi cha kwanza kilizingua.
Kimezingua sana. Kimezingua kama Aziz Ki kwa kweli, japokuwa nampa respect. Wangepumzisha, wangeingizwa watu wengine at least.
Ndio. Mnajipanga tena kwa mwakani.
Tujipange tena mwakani, shirikisho tuachie madunduka, tuendelee na klabu bingwa zetu tunazoendelea. Hatujapoteza kivile kwa sababu ni shirikisho.
Klabu bingwa bwana.
Hili ni klabu bingwa. Basi.
Ulisahau.
Nishasahau. Unajua tena mpira mambo mengi. Wameshatutubua bwana.
Pole bwana.
Tushapoa.
Ila mmeloa.
Sio sana. Kidogo sio sana. Mimi mwenyewe nimeloa lakini sio sana.
Sio sana.
Mpaka nguvu ya kutoka hapa kwenda nyumbani ninayo. Sio sana.
Mimi Muza.
Wewe acha, yani leo mimi kuondoka hivi sijui naingia mlango gani, inabidi niingie. Subiri giza liingie nipitie geti la nyuma. Nyumbani kwangu. Nimeondoka kwa mbwembwe. Vuvuzela sijui nimeitupa wapi. Picha inaanza. Vuvuzela sijui nimeliangusha wapi. Hapa sielewi. Huko kote nimetoka na shamba kama shamba. Inabidi subiri giza liingie kwenye saa 1 hivi. Nikapita geti la nyuma niingie ndani kwangu.
Unavizia tena?
Sasa utafanyaje? Aibu ndugu yangu.
Kwa Yanga hii.
Yanga hii unaifungaje? Tayari wa familia.
Sawa.